Waliofariki kwa kubugia pombe haramu eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga ikizidi kuongezeka, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imewarai wote walioshiriki pombe hiyo kukimbilia vituo vya afya kupewa matibabu maalum. Rai hii ya serikali ya kaunti inajiri wakati tume ya kutetea haki za binadamu nchini ikianzisha uchunguzi wa tukio hilo kwa lengo la kuhakikisha wote waliohusika na uandaji wa pombe hiyo wamechukuliwa hatua kali za kisheria.
Siku kadhaa baadaye, madhara ya pombe haramu kutoka katika baa la California yaendelea kuonekana, watu wakiendelea kupofuka na kufikia sasa watu 20 hivi wamepoteza uwezo wao wa kuona. Naibu gavana wa Kirinyaga David amewahimiza familia kuwapeleka wapendwa wao hospitalini ili kupata matibabu na kuzuia vifo zaidi, huku akitoa rambirambi zake kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, akiongeza kuwa serikali itasimamia mazishi ya wapendwa wao.
Nawahimiza wale ambao wako nyumbani ambao wanaweza kuwa walikunywa hii pombe waje mahospitalini zetu ndio waweze kutibiwa. We condole with the families of those who have lost their lives in this unfortunate and sad incident.
Kamishna wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Marion Mutugi amesema kuwa tume hiyo imeanza uchunguzi wa kina kuhusiana na vifo vinavyoendelea katika kaunti hiyo. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na tume hiyo, watu wa 10 wamefariki huku 20 wakipofuka, akiongeza kuwa mshukiwa huyo amekuwa akiendesha operesheni hiyo ya kuuza pombe haramu katika eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga.
Our investigations on the ground have confirmed official figures of 10 people dead. There are up to 20 who are reported to have been affected with blindness and have been treated in various hospitals and health service providers in the county. Our investigation has shown that in the Kirinyaga West sub-county, in the villages of Kangai and Kandongu,
Hata hivyo, Mutugi amelaumu maafisa wa polisi akidokeza kuwa walifeli kulinda maisha ya wakazi hao, kwani mshukiwa huyo amekuwa akiuza pombe kwa miaka mingi, ambapo amekuwa akishikwa na kuachiliwa na polisi. Ongeza kuwa polisi wanapaswa kuchunguza pombe zinazouzwa kama ni halali.
Have information that the proprietor has been arrested more than 15 times, the latest one in January, but every time that he has been arrested and arraigned in court, he pays a fine and continues with his business.
Shamila Baraza, Look Up TV.